Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mjadala wa kielimu, hoja ya msingi na mada tunayoendesha, je, Yesu ni Mungu? Waislamu tunapinga, Waislamu wanatetea, Wakristo wanatetea. Namuuliza Yesu 11:29 Mathayo.
Aya 11:29 Mathayo.
Inasemaje?
Jitieni nira yangu,
Bwana Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu,
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
tena Yesu anasema jitieni nira yangu na mjifunze kwangu, ili tupate uzima wa milele, ili tupate ukweli wa mambo. Lazima kila fundisho tujifunze kwa Yesu. 8:40 Yohana, irudie aya.
Lakini sasa
Yesu mwenyewe anasema lakini sasa
mnatafuta kuniua mimi mtu, mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo ya kweli kwa Mungu.
mnatafuta kuniua mimi mtu, mimi mtu niliyoisikia Yesu anasema yeye mtu, mimi mtu, niliyowaambia kweli niliyoisikia kutoka kwa Mungu. Nataka uje uambie watu. Kauli kama Yesu anasema mimi mtu. Sasa wapi Yesu anasema mimi Mungu? Mimi ni Mungu. Mimi ni Mungu. Yesu ndani ya Biblia anasema mimi ni Mungu. Mimi ni Mungu. Mimi ni Mungu. Mimi ni Mungu. Njoo kukuruke.
Waislamu takbir. Takbir. Haipendezi meza kuzungumza na wasikilizaji. Haipendezi. Isipokuwa tuzingatie kanuni. Tuzingatie kanuni. Muulizaji kauliza swali. Aya gani Yesu anasema mimi ni Mungu? Ili swali hata kama litakuwa limeulizwa mara 10, mithali yeye hajasikia jibu yaliyojibiwa, ana haki ya kuuliza. Kwa sisi kazi yetu ni kusikiliza. Kazi yetu sisi huku ni kusikiliza, sio kumpangia mtu kwa nini abadilishe swali. Wewe uliza mpaka asubuhi, na wewe mjibuji kama una majibu yale yale, jibu mpaka asubuhi. Sisitiza majibu yako, watu watakuelewa. Akielewa Mkristo, karibu kusilimu. Ukielewa Muislamu, dumu katika Uislamu wako. Mwenyekiti.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaamini kabisa kwamba Biblia imetoa jibu kwa maelezo fasaha kabisa ya Kiswahili. Lakini mimi sio mjibuji. Mwalimu Ndacha, karibu.
Bwana Yesu asifiwe wa Kristo. Mwalimu wa Kiislamu kwanza, kitu ya kwanza ni wa kuhurumiwa. Kwa maana kwanza hana swali mbili, ana swali moja tu. Na hii swali yake moja anarudia rudia. Sasa nataka nimjibu tena. Nilikuwa nimejibu na njia A. Sasa wacha nimjibu na njia B, maana niko na njia nyingi za kujibu swali yake. Sasa anataka mahali Yesu anasema mimi ni Mungu. Si ndivyo anataka?
Ndiyo.
Na nilikuwa nishampa huko nyuma, lakini hakubali. Sasa wacha nijaribu kukusaidia brother. Kwanza sitaki, unajua wewe kwanza ulisema sijui majini vitu gani. Hata hiyo mada nitakuja kuongea, maana sitaki upotee. Nataka kukuleta kwa Mungu. Sina, usikasirike bogo. Sule akasiriki, wewe unasema tunaongea. Sasa sikia. Sule, katika kitabu cha Ufunuo naomba nisome kwanza 22:16 kwanza.
Ufunuo.
Ufunuo wa Yohana.
Mimi Yesu.
Haya, sikia sasa. Kwanza nimesha kuonyesha kwamba mwenye anaongea hapo ni Yesu, si ndio?
Ndio.
Na huyo Yesu ndiye anataka huyu Sule anataka huyo Yesu aseme mimi ni Mungu, si ndio?
Ndio.
Haya, rudi 21:7.
21:7 kitabu ni cha Ufunuo. Biblia inasema Yeye ashindaye.
Twende. Sasa Yesu anasema yeye atashinda kama Sule. Sule ukishinda
atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake.
utayarithi haya, Yesu ndiye atakuwa Mungu wako ukishindwa. Unaona eh? Nishakupa. Ndio Yesu anasema. Unaona eh? Sasa kuja tena ukatae hiyo nayo. Kuja nayo ukatae. Sasa kitu kingine ambaye ninakuonyesha, ndio nikasema Waislamu ni Wayahudi wa leo. Hebu nikuonyeshe kitu ambaye Wayahudi walifanya, ambaye mnafanya saa hii. Yesu alikuwa anawaambia Wayahudi hivi. Hebu nisaidie Yohana 5:18.
5:18 kitabu ni cha Yohana.
Ehe.
Biblia inasema hivi katika 5:18, kwa maana wamekuwa na
Yohana Injili. Yohana 5:18.
Osamani 5:18 kitabu ni cha Yohana, Biblia inasema hivi: basi kwa sababu hiyo
Inasemaje? Kwa sababu hiyo,
Wayahudi walizidi kutaka kumuua,
yaani Wayahudi walizidi kutaka kumuua Yesu.
kwa kuwa hakuvunja Sabato tu,
Kwa sababu hakuvunja Sabato tu,
bali pamoja na hayo
bali kwa sababu na hayo
alimuita Mungu baba yake,
alimuita Mungu baba yake.
akajifanya sawa na Mungu.
Kumbe Yesu akimuita Mungu baba yake anakuwa sawa na nani?
Na Mungu mawe.
Wayahudi wakampiga Leo Yesu akisema, leo aseme hivyo, nani watampiga mawe? Si ni hawa?
Waislamu ndio
Kwa hivyo hawa ni Wayahudi wa leo.
waleo.
Yeah? Sasa alafu kitu kingine, unajua mimi nilishamtolea Yesu, anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Alafu Qur'ani inasema yeye Mwenyezi Mungu ni wa mwanzo na mwisho. Hajavunja hiyo hoja yangu. Aseme Yesu si wa mwanzo na Yesu si wa mwisho, kama vile Allah anasema mimi ni wa mwanzo na mimi ni wa mwisho. Kama si Allah, kama Yesu sio Allah, nionyesheni Allah akisema mimi ni wa mwanzo na wa mwisho. Kujeni mtoe mahali Allah anasema mimi ni wa mwanzo na wa mwisho, kama vile Yesu anasema mimi ni wa mwanzo na wa mwisho. Qur'an inasema yeye, sio mimi, yeye. Kwa hivyo Qur'an inaongelea Yesu, yeye. Na Yesu anasema ni mimi, yeye. Yesu anasema ni mimi. Unaona? Qur'an katika 17:5 anasema yeye ni wa mwanzo. Yesu anasema ni mimi wa mwanzo na wa mwisho. Sasa kama mnapiga si Yesu, toeni kuanzia sura ya kwanza ya Qur'ani mpaka sura ya mwisho ya Qur'ani. Allah aseme mimi ni wa mwanzo na wa mwisho kama vile Yesu anavyosema. Mtoe wapi? Naona unaanza kuniangalia na huruma. Umeanza kuniangalia na huruma. Eh? Mada iko pale pale. Yesu ni Mungu 20:28 Yohana Injili.
20:28 kitabu ni cha Yohana Injili inasema hivi katika 20:28 kitabu ni cha Yohana Injili.
Ndio. Twende.
Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
Akamwambiaje? Bwana wangu. Kumbe Tomaso alimuita Yesu nani?
Bwana wangu na Mungu wangu.
Na Yesu hakukataa kwa sababu hivyo ndivyo alivyo.
Na Yesu apewe sifa.